إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، وبعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Enyi waja wa Allah, nakuhusieni na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala. Hadhihi al-umma ummatun laha bishara, umma huu ni umma uliopata bishara. Kaja malaika mara ya mwanzo kuteremka ardhini kupitia mlango ambao ni mara mwanzo kufunguliwa mbinguni, akaja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, abshir binurain utitahuma lam yu'tahuma nabiyyun qablak, BASHIRIA nuru mbili ambazo umepewa ya Rasulullah, hajapewa mtume yoyote kabla yako. Nuru ya kwanza Fatihatul Kitab, Suratul Fatiha, na nuru ya pili khawatim Suratul Baqara, aya za mwisho za Al-Baqara. Lan taqra biharfin minhuma illa u'titah, hutosoma herufi yoyote kati ya viwili hivyo ila utapewa. Kaahidiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kujibiwa dua ya Al-Fatiha na khawatim Al-Baqara. Suratul Fatiha ni bishara samawia, ni bishara imetoka mbinguni kaletewa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Dua iliyomo ndani ya Al-Fatiha ni dua muhimu. Dua hii ikijibiwa, wanadamu duniani wataishi katika ufalme wa nyoyo, na akhira wataenda kuwa mulukan biqulubihim wa qawalibihim, wataenda kuwa wafalme kwa nyoyo zao na miili yao, wataenda kuwa na furaha kwa sababu hidaya imepatikana. Ukarimu wake Jalla wa Ala na bishara yake aliyoileta kwa Mtume khatamul anbiya'i wal mursalin, na kwa umma huu kuwaletea nuru hii ya Suratul Fatiha, na anataka ajibu dua yao, na ndiyo maana kaja malaika kutoa bishara, bishara ya hiyo dua yenyewe iliyobebwa na Al-Fatiha, na bishara ya kwamba dua itajibiwa. Na ndivyo alivyosema Allahu Jalla wa Ala katika al-Hadith al-Qudsi, akasema hadha li abdi wa li abdi masaal, hili ni la mja wangu sasa, na mja wangu atapata atachoniomba. Anaomba mja hidaya, kisha inafafanuliwa hidaya, na mwishoni wanasema amin, imamu na maamuma wake, ili dua ijibiwe, kwa sababu amin ni dua baada ya dua ya imam. Imamu alipoomba dua, maamuma walisikiliza, alipomaliza wote wakasema amin, Allahumma stajib, ewe Mola wetu ikubali dua yetu. Maulama wanasema idha kanat salatu ala surati aljamaiya, sala ikiwa katika sura ya upamoja, wakashiriki maamuma wasisinzie wala wasijisahau, wakenda sambamba na imamu wao, anasoma anaomba hidaya kwa niaba ya wote, nao wakahudhurisha umakini, wakaisema amin mahala pake husika. Mara tu baada ya kumaliza imamu wala dhalin, wakasema amin, hii dua itajibiwa na kheri hii itapatikana. Na ndipo Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema idha qala al-imam ghairi al-maghdubi alayhim wala dhalin, imamu anaposema maneno hayo, faqulu amina yujibkumullah, semeni amina, Allah ataijibu dua yenu. Hadithi hii sahih inatuonyesha kwamba ahadi iliyotolewa na Allah azza wa jal si bure bure, ni pale masharti yakikamilia, pale waja wakionyesha umuhimu wa hiyo dua, wakenda sambamba na imamu wao, wakaitikia amin biqulubihim, kwa nyoyo zao zilizojaa hamu na shauku ya kupata hidaya, hapo hidaya itapatikana na dua itajibiwa. Na hapo itakuwa aliyeomba dua si imam tu, na maamuma pia. Amin min afdalil adhkari wal ad'iya, amin ni katika dhikri bora na dua bora. Tafsiri yake Allahumma stajib, e muabudiwa wetu tunayekuabudu, ijibu dua yetu. Musa alipoomba dua na amin ikaitikiwa na Harun, dua ikajibiwa, ikapatikana siku ya furaha kwa Musa na wana wa Israeli, mpaka ikapatikana wasiamu ya siku ya Ashura, na Waislamu wa umati Muhammad wakatakiwa waifunge Ashura, na dhambi za mwaka mzima uliopita zikasamehewa kwa funga hiyo. Matokeo ya dua ya Musa alayhi salatu wasalam. Waqala Musa rabbana Musa alisema, e Mola wetu, innaka ataita fir'auna wa mala'ahu zinatan wa amwala fil hayati dunya, Mola wetu mlezi, wewe umempa Firaun na hawa wapambe wake, hawa almala watukufu ambao kawapa utukufu na uwaziri katika nafasi yake, umewapa mali na pambo katika uhai wa dunia. Rabbana liyudillu an sabilik, Mola wetu mlezi, si kwamba wamekushukuru hawa, wala si kwamba watakushukuru. Matokeo yatakuwa watapotoa watu wawaachishe Uislamu, watawasomba hata hao Waislamu waache Uislamu. Kama ni hilo Mola wetu ndio litalokuwa. Rabbana tumisa ala amwalihim, Mola wetu zifute fute mali zao, zisiwape mafanikio wala yasisimame malengo yao kupitia hizo mali. Washdud ala qulubihim, halafu tia ugumu katika nyoyo zao. Fala yu'minu hatta yarau al'adhab al'alim, wasiamini hawa mpaka waione adhabu kali. Adhabu ikija sie tuwe huru, yani anajikusudia yeye na wana wa Israeli. Hapo Uislamu usonge mbele, litakuna kalimatullahi hiya al-ulya wa kalimatul kufru hiya sufla. Dua hiyo alipoiomba akasema amin Harun, Allah akasema qad ujibat da'watukuma, dua yenu ishajibiwa. Kwa nini imekuwa yenu sio yako wewe Musa? Anasema At-Tabari na Al-Qurtubi na Ibn Kathir, kwa sababu na huyu alisema amin. Ulipopatikana umoja katika dua, hapo dua ikajibiwa, ikasemwa qad ujibat da'watukuma. Kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam anaposema imamu wala dhalina amin, semeni, anaposema wala dhalin semeni amin, dua yenu itajibiwa. Kwa sababu na Musa na Harun waliambiwa qad ujibat da'watukuma fastaqima, basi simameni vizuri katika dini yenu, wala msiyumbe, wala tattabi'ani sabila alladhina la ya'lamun, wala msifuate njia ya wale wasiojua. Dua ilijibiwa kwa sababu hamu na shauki iliyo ndani ya nyoyo. Hamu hiyo ikasukuma ulimi kutamka na kunyenyekea mbele ya Allah ili dua ijibiwe. Dua ikajibiwa na kheri ikapatikana. Mambo si dua tu, zikawekwa nafasi nyingine ya fadhila. Mtume anasema alayhi salatu wasalam, idha qala al-imamu ghairi al-maghdubi alayhim wala ad-dallin, imamu anaposema hayo faqulu amin, msichelewe. Ndio maana faqulu amin, haraka semeni amin. Fa innahu man wafaqa qawluhu qawla al-malaika ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, yeyote ambaye kauli yake ya amin itaenda sambamba na kauli ya malaika atasamehewa makosa yake yaliyopita. Rawahu al-Malik wal-Bukhari wal-lafdhu lah, amepokea Imam Malik na Imam Bukhari rahmatullahi alayhi. Na tutajuaje kwamba amini yetu imeenda sambamba na amini ya malaika? Hadithi nyingine ya Abi Daudi inasema anaposema imamu amin na nyie semeni amin pale pale, kwani yule ambaye amini yake itaenda sambamba na amini ya imam, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, atasamehewa makosa yake yaliyopita. Ina maana ya kwamba imamu akimaliza tu al-Fatiha pale yeye anaisema amin, na malaika pale pale wanasema amin, na yule aliye makini katika maamuma mwenye shauki ya kujibiwa dua kauhudhurisha upamoja wake na imam, huyu ndo anapewa tunza hii na faida. Ni faida kubwa Waislamu kupewa tamko hilo ili zijibiwe dua zao na yasamehewe makosa yao. Anasema alayhi salatu wassalam, innahum lam yahsudunana ala shay. Walipotajwa Mayahudi mbele yake akasema hakika hawa Mayahudi hawajatuwekea hasadi juu ya lolote, kama hasaduna ala aljumuati allati hadana Allahu laha wa dallu anha, kama walivyotuonea hasad juu ya hii Ijumaa ambayo sisi tumepewa na wao wakaikosa. Wa ala alqiblati allati hadana Allahu laha wa dallu anha, na juu ya hichi kibla cha kuelekea Kaaba ambacho sisi Allah ametuongoza kukipata nao wamekikosa. Wa ala qawlina khalfa al-imami amin, na juu ya kauli yetu nyuma ya imam amin. Hasadi yao ni kubwa, lakini haya matatu yamewaumiza zaidi nyoyo zao, kwa sababu wanajua dua itajibiwa na kheri wanaitambua alioipata Musa na Harun, kwa sababu wao ni Mayahudi wamejinasibisha na Musa na wanaijua hiyo siri ya kujibiwa dua na nafasi ya amin, namna ilivyofanya wana wa Israeli waokolewe na balaa la Firaun. Ndugu zangu Waislamu, kheri hii leo mahjur, imehamwa, sunnatun matruka, sunna imeachwa hiyo na watu wakawa mbali na kheri hiyo, ilhali ya kuwa Mola wao amewahidi kheri nyingi na baraka kubwa na dua zao zinajibiwa. Imekuja katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anaposema ghairi almaghdubi alaihim waladhdallin, anasema amin, hali ya kuwa amenyanyua sauti yake hata yasmaa man yalihi, mpaka anasikia aliye pembezoni mwake. Na imekuja hadithi ya Bukhari rahmatullahi alayhi Kwamba alipokuwa akisema wala dhalin, kisha anasema amin, na masahaba wanasema amin bisautin al, kwa sauti ya juu, hatta yartaj bihi almasjid, mpaka msikiti unatetemeka. Wanasema maulama, imenasibishwa hali ya mtetemeko na msikiti, si kwamba msikiti na kuta zake ziliumba, lakini sauti zao zilisababisha ihtizaz, mtetemeko fulani wa sauti, na eko ikaenea katika msikiti, kwa sababu kila mmoja anaisema amin. Hakuna aliyebaki nyuma, hakuna asiyeathiriwa na dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuna ambaye kauacha umakini wake. Walipokuwa pamoja, dua ikajibiwa. Leo tunawaona sahaba wameipata hidaya ambayo wameisemea amin. Tunawaona masahaba wamekuwa vigezo katika umma, lakini ikikataliwa dua ya hidaya, watu watapata shida dunia na akhira yao, kwa sababu wameacha mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, kheri hii ambayo wametuhusudu nayo Mayahudi, lau kama tutaishika katika uhai wetu, kheri tutaipata kubwa kama walivyoipata wana wa Israeli, na baraka itakuwa kubwa zaidi katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ni kheri na neema tuliyofundishwa na mtume wetu Muhammad alaihi salatu wasalam. Na ndiyo maana basi Almalikiyatu washafiiyatu walhanabila wote wanaona kusema amin baada ya Fatiha ya Imam, hilo ni jambo sunnatun muakkada, na waliosema kwamba ni mustahab haikufikia sunna muakkada ni baadhi ya Alhanafiya, kuonyesha kwamba aghlabul ulama kwanza washaikubali na kheri yake ni kubwa, imekuja katika hadith, na wote wanasema ni sunna kubwa, itakayempita imempita kheri nyingi. Barakallahu lana wa lakum bihadha alqur'ani alazim alladhi talawnahu min hadhihi alayat, ونسأل الله عز وجل أن يمن علينا وعليكم جميعا بالخيرات. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. عباد الله, dua mbili katika sala. Hizi dua ndugu zangu Waislamu, malaika wanashiriki katika dua hizo, na dua ambazo lau kama maamum ataenda sambamba na kauli ya malaika, kheri kubwa itapatikana. Kwanza amin, hii ni dua tafsiri yake Allahumma stajib. Dua iko kabla ya kurukuu na nyingine iko baada ya kurukuu, nalo ni lile tamko la samia pale anaposema maamum rabbana walakal hamd. Neno alhamdu ni dua, na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema afdalu dhikri la ilaha illa Allah wa afdalu dua alhamdulillah. Mja anaposema alhamdulillah huwa amemuomba Mola wake, na ndio maana basi ikaja samia, kwa maana istajaba, Allah ameijibu dua. Samia Allahu liman hamida, Allah ameijibu dua ya aliyemsifu na kumshukuru. Katika hadithi ya Abi Huraira anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, idha qala al-imam samia Allahu liman hamida, pale imamu akisema samia Allahu liman hamida, faqulu, semeni Allahumma rabbana walakal hamd, e mwabudiwa wetu, sifa zote na shukrani zote ni zako. Fa innahu man wafaqa qawluhu qawla al-malaika, yeyote ambaye anaposema Allahumma rabbana walakal hamd, kauli yake hiyo ikienda sambamba na kauli ya malaika, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, atasamehewa makosa yake yaliyopita. Na kwa sababu ya ushirikiano wa salatul jamaa, basi amini ya maamuma iende sambamba na amini ya imam, na hapo ndipo atakapokuwa wameiweka sambamba kauli yao na kauli ya malaika. Hali kadhalika Allahumma rabbana walakal hamd, haya wanayasema maneno haya wanayasema malaika, anayasema imam, wanayasema ma'mumun, ala tasawi wa tazamun, katika namna ya usawa na muda mmoja. Yote hayo ni kwa sababu ya ushirikiano wa kheri. Dua moja kabla ya kurukuu, nayo ni amin, na dua nyingine ni baada ya kurukuu, nayo ni Allahumma rabbana walakal hamd. Hapa pana fadhila na kheri za msamaha wa dhambi zilizopita, na dua za waja zitajibiwa na kheri itaenea. Ndugu zangu Waislamu, kama itakuwa Waislamu wanasalishwa halafu hawapo katika umakini wao, wala hawanyanyui sauti zao wanaposema amin, wala wakawa hawaendi sambamba na amini ya imam, wala wakawa hawako kiakili mpaka wanasikia wengine washasema wao ndo wanagutuka. Kwa nini? Kwa sababu akili ilichukuliwa na khinzab, shaitani ambaye jina lake ni Khinzab, anaiba akili ya mwanadamu na anachukua umakini wake anautoa ndani ya sala, ili kheri hii wapite na barakati na kujibiwa kwa dua wakose.
Ndugu zangu Waislamu, kama itakuwa maamumu wako katika hali hii, fabisa alhal wa hiya halatun yurtha laha, hiyo ni hali mbaya na inasikitikiwa na inastahiki watu waisikitikie na waililie. Ndugu zangu Waislamu, huu ni mwenendo wa sahaba na kheri hii ilienea katika zama zao. Na wakam min sunanin matruka hiya barakatu wa khairati lilumma, kwani kuna kheri ngapi na sunan zimeachwa na kuhamwa, kumbe ni kheri na baraka ya umma, na ndiyo kujibiwa kwa dua yao na ndiyo hidaya yao. Na Allahu azza wa jalla ameleta bishara ili tuipokee bishara kwa furaha. Nasalullah azza wa jalla an yuthabbitana wa iyyakum ala ad-din was sunna wa an yaj'alana min alladhina ahyaw al-khair wa ahyaw sunnata fil alamin. Allahumma innana nas'aluka bi asma'ika al-husna wa sifatika al-ula ya karim ya mannan ya dhal jalali wal ikram. Allahumma ihdina wahdi bina waj'alna hudatan muhtadin. Allahumma arzuqna al-yaqina والثبات على الدين. اللهم ارزقنا الهداية. اللهم اجعلنا أشبه ما نكون بالصحابة. اللهم اجعلنا وارزقنا يا رب العالمين الخير الأعظم. اللهم اجعلنا مثلهم وارزقنا الخير مثل ما رزقتهم. اللهم وفقنا لما فيه حبك ورضاك. اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا هداة مهتدين. اللهم اجعلنا مصلحين صالحين غير ضالين ولا مضلين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم على خير خلقك محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.